Mfahamu mwanamke aliyebaini virusi vya korona kabla ya COVID-19. Huyu ni mwanamke aliyegundua kwa mara ya kwanza virusi vya korona kwenye mwili wa binadamu. Alikuwa ni binti wa dereva wa basi aliacha shule akiwa na miaka 16. Anaitwa June Almeida. Alijiendeleza na kuwa kinara wa ugunduzi wa picha za virusi na kazi yake imekumbukwa wakati huu wa mlipuko wa korona. Ugonjwa wa COVID-19 ni mpya, lakini virusi vya korona si vipya. Viligunduliwa kwa mara ya kwanza na Dr. Almeida mnamo mwaka wa 1964 katika maabara ya hospitali ya St. Thomas mjini London. Mtaalamu huyo wa virusi alizaliwa mwezi Juni mwaka wa 1930 na kukulia kaskazini mashariki mwa Glasgow nchini Scotland. Aliacha kusoma shule ya kawaida akiwa mdogo na kupata ajira katika maabara. Baadaye akahamia London kujiendeleza taaluma yake, na mwaka wa 1954 aliolewa na Aniki Almeida ambaye alikuwa ni msanii raia wa Venezuela. Utafiti wa mafua ya kawaida. Wanandoa hao pamoja na binti yao walihamia Toronto nchini Kanada, na kwa mujibu wa mwandishi wa masuala ya afya George Winter, Dr. Almeida aliendeleza ujuzi wake wa kugundua vijidudu kwa darubini ya umeme katika taasisi ya kansa ya Ontario. Alikuwa mahiri katika ugunduzi wa kubaini virusi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Bwana Winter alisema kuwa kipaji cha mwanamke huyo kiligundulika nchini Uingereza mwaka wa 1964 alipoanza kufanya kazi zake katika taasisi ya afya ya St. Thomas mjini London, hospitali ambayo ilimtibu waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson wakati alipougua ugonjwa wa COVID-19. Aliporejea shuleni hapo kama mfanyakazi, alikuwa akishirikiana na Dr. David Tyrrell ambaye alikuwa anafanya kazi utafiti wa mafua ya kawaida. Bwana Winter alisema Dr. Tyrrell alikuwa akifanyia utafiti baadhi ya vijidudu ambavyo vinasababisha mafua. Sampuli moja ambayo ilikuja kugundulika kama B814 ilikuwa imetoka kwenye sehemu ya kunawia ya shule ya bweni huko Sale mwaka wa 1960. Waliweza kubaini kuwa virusi hivyo vina dalili za vijidudu vya mafua ya kawaida, lakini waliweza kuona kuwa vijidudu vyake viko tofauti na vingine. Ingawa utafiti huo walioufanya pamoja na vijana wa kujitolea pamoja na Dr. Tyrrell, aliona bora vijidudu hao waangaliwe kwa darubini ya umeme. Hivyo wakaamua kutuma sampuli kwa June Almeida ambaye aliweza kuona virusi hivyo kuwa vinaambukiza mafua, lakini vinakuwa havifanani sana. Na virusi hivyo vilikuja kubainika kuwa ndio mara ya kwanza kubainika katika mwili wa binadamu. Uchunguzi huo ulikataliwa. Bwana Winter anasema kuwa kile ambacho kiligunduliwa na Dr. Almeida kilikuwa ni vijidudu ambavyo vilikuwa havijawahi kuonekana kabla wakati wa uchunguzi wa maambukizi ya magonjwa mengine. Ingawa alisema kuwa majibu ya utafiti wake ulikataliwa kwa sababu hakuwa na picha za ushahidi alizowasilisha ni sawa na virusi vya mafua ya kawaida. Uzinduzi mpya wa B814 uliandikwa katika jarida la British Medical Journal mwaka wa 1965 na picha ya kwanza ya kile ambacho alikiona iliweza kuchapishwa miaka miwili baadaye. Kile alichoona kiliweza kuchapishwa katika jarida la General Virology. Kwa mujibu wa Bwana Winter, anasema kwamba Dr. Tyrrell na Dr. Almeida wakishirikiana na Profesa Tony Watson, mkuu wa St. Thomas, ambaye aliamua kuvipa jina virusi hivyo kuwa ni virusi vya korona kutokana na muonekano wake katika picha uko sawa na taji. Dr. Almeida baadaye aliweza kutunukiwa shahada ya udaktari wa afya. Baadaye Dr. Almeida alikuwa mwalimu wa yoga, lakini alirejea tena katika majukumu yake ya viroji mwishoni mwa miaka 1980 aliposaidia kupiga picha ya virusi vya ukimwi katika kitabu. June Almeida alifariki mwaka wa 2007 akiwa na miaka 77. Miaka 13 baada ya kifo chake ndio hatimaye kazi yake inatambuliwa na kueleweka duniani kote. Huyu anaitwa Dr. Almeida, mwanamama aliyegundua kwa mara kwanza virusi vya korona. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1964 katika hospitali ya St. Thomas huko jijini London. Na hii ni HMG, tunakufunulia kabati zote za historia.